الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah saa mahad iyo shukri iskale, Allihii koonkaan ina keenay ee muslimada nagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, maanta hortiinaan taagannahay ayaa horena waxaan idiin sheegnay gabar oo indhala'aan ah, hal il loo furay, laakiin isha kalena loo furi doono Ramadaanka markuu u dhammaado. Wax tabarucaan u raadinaynay walaalayaal, lacag hal 100,000 aan u raadinaynay. Maasha Allah, 100,000 waxaa ka hartay 20,000. 20kaas kunaan rabnaa in lasoo buuxiyo, Ilaah dartiis loo soo buuxiyo. 20kaas kun ayaa idinka sugaynaa walaalayaal. Zakaatulfitrigana waa idinka sugaynaa, sababtoo ah dad mu'allafatal quluub aan waxba haysanin ayaa magaalada ayaa nala joogo. Dadkaasaan rabnaa inaan ka farxino, xataa xoogo raashin ah waqtiga Ramadaanka uu dhammaado, inaan zakaatulfitrigaas aan ku wareejino, macnaha ay kusii farxaan ayaa la doonaya walaalayaal. Intaasaa idinka sugaynaa, zakaatulfitrigaasaa idinka sugaynaa. 20kaas kun oo gabadhaas aan ugu buuxin doono 100kaas kun ayaan idinka sugaynaa walaalayaal. Maanta adduunkaanaan joognaa, waan neefsanaynaa. Inta aan neefsanayna inaan wax baxsanaa inoo fiican oo Ilaah dartiisa aan wax geysano. Walaal, wixii yarna hala xishoonin, wixii badan hala bakhiilin. Mar walba waad la bixi jirteen, Ilaah dartiisa waad la bixi jirteen. Maantana gabadhaas aan soo caawino, Ilaah dartiisa aan u caawino, zakaatulfitrigana aan la idinka helo. Intaasaan idinku baraarujinayaa. Maasha Allah, wixii aad la baxdaan hoos akhirtaan idinka dhigo, wixii aad la hartaan Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, guryihiina Allah barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, awlaadiina Allah barakeeyo, waalidiinta nool hadaan dhinteen Allah naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah zaadiyo. Sadaqu baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ujumbe ni huo ambao umesikia. Tuna ule msichana ambao alikuwa ni kipofu ambaye tulikuwa tunamchangia, alafu mashallah, alhamdulillah, jicho moja ilifunguliwa, imebaki jicho ya pili, so imebaki 20,000 peke yake tuweze kukamilisha ile hesabu yake. Na pia tumeingia katika siku za mwisho za mwezi wa Ramadhani ambayo inahitajika Waislamu kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri inakuja kilo 2.5 mchele ama unga, yote ni kilo 2.5. Na sisi tumefanya budget ya mchele, so mchele kilo 2.5 inakuja shilingi 500 pesa ya Kenya, kwa sababu mchele mzuri kilo moja ni shilingi 100. Kilo mbili ni shilingi, kilo moja ni shilingi 200. Kilo na ni kilo 2.5. So kilo 2 ni shilingi 400, kilo na nusu ni shilingi 100. Mchele mzuri piwa bishori ama mchele mzuri ambao inatumika. So zakatul fitri ya ukitoa ni mchele ni shilingi 500 kwa mtu mmoja. So kama uko nayo na unaweza kutoa kama chakula, basi unaweza ukatafuta ukatupata ukatupatia tukawapatia wale mafukarat, kwa sababu zakatul fitri inafaa kupewa mafakiri wale ambao hawana chochote, na pia maskini ndio wanafaa kupewa hii zakatul fitri kwa ajili ya kuweza kula na nini. Zakatul fitri haipatiwi matajiri. So inshallah Muislamu kama uko na uwezo unaweza ukatuletea chakula tukagawa kwa maskini tuko nao. Tuna watu wa kusilimu, wale wengine hawajiwezi, na kuna maskini wengi ambao tunawajua wa Kiislamu, kwa sababu pia sheria ya zakatul fitri inapewa Muislamu peke yake. Zakatul fitri haipewi mtu ambao si Muislamu, inapewa Muislamu. So inshallah Waislamu wale wana uwezo wawasiliane na sisi. Shilingi 500 kwa kila mtu ndio zakatul fitri inatakana inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Naam. Mimi ananiita Salim, sijui wewe.
Jeremiah.
Jeremiah. Tuongeza tu sauti kidogo, lakini ndio hivyo. Jeremiah Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nimesikia Yesu sawa, lakini nakwanga hivyo.
Sauti kidogo iwe juu kidogo eh?
Yesu mlisema alikuwa anaenda msikiti na ni Muislamu.
Ya, ni Muislamu. Ya.
Na kwa nini Yesu tuliambiwa alibatizwa na Waislamu hawabatizwi?
Mliambiwa Yesu alibatizwa na Waislamu hawabatizwi. Ndio tuna wasiwasi alibatizwa ili afanyike nini? Kwa sababu ubatizo ambao tulioona ulioletwa katika Biblia tunaambiwa 1:4 kitabu ni cha Marko. Hebu sikia ubatizo ulikuwa inafanya kazi gani? Ndio tunasema Yesu hajabatizwa. Hajabatizwa. Yesu hajabatizwa, Yesu hajafika msalabani, wala Waislamu hawabatizwi. Wanatoa shahada tu wanakuwa Waislamu. Angalia hapa inasemaje ubatizo.
Inasema kwenye kuandika, Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana ndio alitokea akibatiza nyikani.
na kuuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
So watu walikuwa wakienda kwa Yohana wakibatizwa wanaondolewa dhambi.
Dambe.
Sasa Yesu akiwa alienda kwa Yohana alibatizwa Yesu akaondolewa dhambi.
Dambe.
Yesu alikuwa na dhambi.
Nasikia,
Sasa Yesu, sisi katika imani yetu Waislamu tunaamini Yesu hana dhambi. Sasa ataendaje kwa Yohana kubatizwa ili aondolewe dhambi?
najua hata Biblia ndio ilituambia hivyo.
Kwa sababu Biblia wanaweza weka jambo lolote, lakini lazima pia ufikirie. Unaona? Ukifikiria unaona hili jambo haliingii. Kwa sababu Yesu hawezi enda kubatizwa, kwa sababu ubatizo ni ondoleo la dhambi.
So Biblia walidanganya.
Hiyo wamedanganya. Biblia kuna mambo mengi sana wameweka, hata wewe huwezi kubali. Sio hiyo peke yake. Biblia mpaka wanasema Mwenyezi Mungu anakuja kuzini. Subhanallah. Biblia ni mambo mengi huwezi amini yako ndani. 23:17 Isaya. Hebu nikuonyeshe. Biblia kuna mambo mengi mno. Sio kila jambo unaliamini, lazima uchunguze sana. Biblia kuna mahali wanasema hata Mungu ni muongo. Yaani sio kila kitu unakiamini, kwa sababu walioandika Biblia ni wanaitwa ni watu walikaa chini wakafikiria wakaleta haya wakaleta. Hebu sikia wanasemaje.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Hebu sikia hii andiko vizuri. Itakuwa ni mwisho wa miaka 70.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Angalia kama hii Bwana ni capital letter. Maanake ukiona capital letter ujue ni Mungu, ni capital letter, ni Mungu huyo.
naye atarudi apate ujira wake.
Ati Mungu atarudi apate mshahara wake. Ujira maanake ni mshahara au malipo, ndio inaitwa ujira.
Atafanya
Angalia. Atafanya nini?
ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Hii ukiona imeandikwa na capital letter hii jina Bwana inamaanisha Mungu. Hebu rudi huku nyuma ndio aone, asije akasema nataka hapa dibaji, hapa kwa dibaji nataka hiyo neno Bwana, ndio asije akasema hapa sasa msomee, ndio asiseme labda sio haimaanishi Mungu.
Tunza kitabu hiki, neno hili Bwana au Mungu lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa, ni kuonyesha hilo ni jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu.
Tunza. Ala, kumbe hili jina Bwana ikiandikwa kwa capital letter inamaanisha na ndio Isaya anasema Mungu atarudi apate ujira wake, yani mshahara wake.
Mungu
Akipata mshahara atafanya ukaha.
ukahaba na ufalme.
Wewe unakubali hiyo?
Sidhani.
So Biblia kuna mambo mengine huwezi amini yamewekwa. So kusema Yesu alibatizwa, labda wanasema Yesu mwingine, lakini Yesu mtoto wa Mariamu hajabatizwa yeye, kwa sababu ubatizo haumo, ni jambo ambalo lilipachikwa, na ubatizo ulikuwa ukifanyika na wapagani. Sio katika dini ya Mwenyezi Mungu hakuna ubatizo. Ndio unaona sisi Waislamu hatubatizwi. Maneno ndio tunatumia, alafu watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno, sio kwa ajili ya kubatizwa. 15:3 Yohana. Yesu hajabatizwa, na ndio unaona mpaka leo Wakristo wamehitirafiana ni ubatizo gani watabatizana. Wengine kama Katoliki wananyunyushia watu maji, wanasema sijui nyinyunyusie maji sijui nini, ananyunyushiwa maji. Uninyunyusie maji. Wengine nao wanaweka watu kwa maji ndani, wengine wanapita katikati ya moto.
Unaona, hawana yakini ni ubatizo gani watafanya. Watu wanakuwa safi sio kwa ajili ya kubatizwa. Wakati Yesu amekuja, watu wanakuwa safi kwa ajili ya maneno. Na ndio ukitaka kuwa Muislamu tunakuambia tamka maneno, ndio unakuwa uko safi, unakuwa Muislamu. Sikiza inasemaje 15.
Inasema kwenye kuandika, ninyi mmekwisha kuwa safi
Nyinyi mumekwisha kuwa safi. Kwa nini?
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno aliyoyasema. Maneno gani aliyoyasema ndio watu wawe safi waingie uzima wa milele? 17:3 Yohana.
Inasema kwenye kuandika, na uzima wa milele ndiyo huu.
Hii sasa ndio uzima wa milele, sio mambo unajisumbua unaenda kuwekwa kwa maji. Kwanza saa hii ni msimu wa baridi. Saa hii ukiwekwa kwa maji unapata limunia na unapata homa. Unaenda kwa daktari anakudunga shindano. Shindano za nini bure?
Tena kaa chungu hizo.
Malizia.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu aliyetumwa wakati hiyo hiyo ndio ilikuwa shahada yao. Walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja na waamini Yesu ni mtume wa Mungu. Wakati wa Musa wanaamini Mungu ni mmoja na wanaamini Musa ni nabii wa Mungu. Wakati wa Muhammad wanaamini Mungu ni mmoja na wanaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni zama hizi. Lakini pili, lazima uamini manabii wote, hakuna kubagua manabii wote, lazima uamini manabii wa Mwenyezi Mungu bila kubagua. Lakini mambo ya kubatizwa, kuwekwa kwa maji, hiyo weka X, hiyo hakuna. Ni jambo ambao fabrication, yani watu walileta kitu ambao hakuna na wakaiweka na wakashindwa kuiendeza kwa sababu walishindwa wataweka ni ubatizo gani halisi.
Ni bidaa hiyo.
Ni bid'a, ni vitu ya kuongeza, ya kuzua.
Sawa sawa. Swali ya pili.
Swali ya pili leta.
Yesu na Muhammad
Yesu na Muhammad
walikuja kufanya kazi gani dunia?
walikuja kufanya kazi gani duniani? Yesu na Muhammad wamekuja kufanya kazi gani duniani? Kwanza tuanze na Mathayo 4:17. Yesu amekuja kufanya kazi hii, ndio hiyo, kuwatangazia watu namna hivyo. Sikiza kazi waliokuja kufanya. Kazi yao rahisi.
Mathayo 4:17 kwenye kuandika.
4:17.
Na nitasoma kama ilivyoandikwa. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema,
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni.
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
So Yesu alipokuja anaambia watu watubu dhambi za.
Dhambi zao.
Muhammad alipokuja naye kazi yake gani? 66:8 Qur'ani. Mbona vitu vyepesi tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yenyi mlioamini,
Muhammad huyu sasa alipokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake, sikiza naye anasemaje?
tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo kweli.
Sikiza naye Muhammad alipokuja anaambia watu watubu kwa nani?
Kwa Mungu.
Na Yesu alipokuja anaambia watu watubu kwa nani?
Kwa Mungu
Manabii wote walikuja kuhubiri tauba, wanahubiria watu watubu kwa Mungu na watu wasimshirikishe Mwenyezi Mungu. Muabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. La ilaha illa Allah peke yake, umwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Wote wamekuja wakahubiri hiyo. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, ndio wanasema 4:10 Mathayo. Alafu turudi kwa Muhammad tusikie. Hiyo ndio kazi waliokuja kufanya manabii. Hawakuja kukuambia ati akufe kwa ajili ya dhambi yako. Yaani wewe uko hapa Kenya unafanya midhambi alafu mtu akufe huko Palestini juu ya dhambi yako. Hamna hiyo. 4:10 Mathayo.
Inasema kwa kuandika, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Yesu naye amekuja pia akaambia watu waabudu Mungu peke yake.
peke yake.
Sikiza naye Muhammad alipokuja naye anasemaje? 17:22 Qur'ani. Sikiza vitu
17.
22 Qur'ani. Kazi yao ndio na kuonyesha waliokuja kuleta duniani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Naam. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
usije ukawa mwenye kulaumiwa na kukosa na mwenye kukosa kukunusuru.
Na Mola wako.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Basi Yesu amesema kule msiabudu yeyote isipokuwa Mungu peke yake. Muhammad alipokuja anasema msiabudu yeyote isipokuwa Mungu peke yake. Manabii wote wanahubiri wanadamu wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake.
Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu, Musa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Hakuna nabii aliyetoka kando ya Uislamu.
Na vile Yesu alikuwa, tuliambiwa pia alikuwa akiingia kwa sinagogi anaponya watu. Pia hata tuliona mahali alitembea juu ya maji. Sijui kama Muhammad ashafanya hivyo.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya sana, lakini kila nabii ametumwa katika zama zake na hoja zake. Kwa mfano, Nabii Musa alayhi salamu alipotumwa, zama zake ilikuwa ni zama ya uchawi. Kulikuwa na wachawi wengi sana wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Na ndio unaona alipoenda kwa Firaun, ule aliyekuwa ni kiongozi hapa Misri, mfalme ambaye alikuwa ni dhalimu anadhulumu watu hapa Misri. Alipoenda pale, Nabii Musa alayhi salamu aliangusha fimbo yake ikawa nyoka. Firauni akacheka, akasema, wewe Musa, nakuona wewe ni mchawi tu, wacha niite wachawi wangu. Alipoita wachawi wake, wakaangusha kamba zao pia zikawa nyoka. Lakini ya Musa ikawa imewazidi wale kwa sababu ilizimeza. Ni kuonyeshana zama hiyo miujiza yake ilikuwa ni wakati wa uchawi. Sasa ilikuwa miujiza yake inaletwa, unaweza dhania ni uchawi uchawi. Na ndio na huyu Firauni alisema, wewe Musa ni mchawi mkubwa uliowafunza hawa uchawi. Unaona Firauni vyenye alisema, anasema wewe Musa ni mchawi mkubwa uliofunza hawa wengine uchawi, ndio umewashinda kwa sababu ni wanafunzi wako. Wakati wa Nabii Isa ibn Maryam ilikuwa ni wakati wa kuleta miujiza, watu wakiona watu wanafufuliwa wanaona maajabu makubwa sana. Wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakati huu, ni wakati wa teknolojia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta muujiza mkubwa ambao ni Qur'an. Qur'an inaeleza sayansi ya mwanadamu namna anavyoumbika ndani ya mwili ya binadamu, yaani mtoto namna anavyogrow katika mwili, tumbo la mama yake. Hii wanasayansi wameikalia chini miaka mingi ndio wakagundua, wakaona Qur'an ilitaja katika karne ya 7. Saa hii watu wanajaribu kuangalia sayari na nini, wanapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asazungumza. So Muhammad ameletwa katika wakati wa teknolojia na ndio akaleta muujiza Qur'ani. Mwanasayansi yoyote hafumbui chochote isipokuwa ipitie Qur'ani.
So hakuna kitu Muhammad alifanya ile inaonekana.
Ndio hiyo sasa, Qur'ani ndio hii inaonekana. Muujiza mkubwa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii Qur'an ipo, lakini miujiza mingine kafanya, lakini sio yeye kafanya.
Lakini
Anayefanya miujiza ni Mwenyezi Mungu kupitia mikono ya manabii.
so kando na hii kuandika, hakuna ingine ile alifanya ikionekana kama ile Yesu alikuwa anafanya wanafunzi wake wakiona.
Iko mingi sana. Kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijadiliana na Makureshi, kuna wakati wameleta mjadala na wakaleta maswali, wakamwagiza afanye kuwe usiku na mwezi utokee tena upasuke, na ikatokea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So kwa Quran,
Iko kwa Qur'ani 53.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Saa ya kiyama, saa ya kufika kiyama imekaribia na mwezi umepasuka.
Na mwezi umepasuka, teremka.
Na wakiona muujiza
Na wakiona muujiza walikuwa wanaona huo ni muujiza umefanyika mbele yao hawa Makureshi. Yaani mwezi umekaa giza, kukaa giza, mwezi kachomoka na ukapasuka. Malizia. Na wakiona muujiza
hugeuka upande na kusema uchawi tu huu wake unazidi kuendelea.
walikuwa wanasema ni uchawi Muhammad unazidi kuendelea. So walikuwa wakionyeshwa kisha wanasema ni uchawi. Ila sisi hatuwatukuzi manabii kwa kufanya muujiza, kwa sababu anayefanya Mwenyezi Mungu, ila miujiza ukafanya mingi mno.
Swali la mwisho, kwa nini Waislamu wasichana Waislamu hawaoleki na Wakristo?
Lete swali. Kwa nini Waislamu wanawake wao hawaoleki na Wakristo? Maanake wewe umeona binti mzuri wa Kiislamu unataka kumchukua. Qur'ani 2:221. Unajua amependezwa. Unajua akaona, unajua ameona kifaa kizuri sasa kimempendeza.
Kuna pale ameona kifani
Unajua sasa anaona kinafunikwa vizuri, yani anafunika vizuri.
kinastiriwa vizuri bwana,
Unajua ni kama ndizi, ndizi ukitoa maganda alafu uzunguke nayo huku inapata vumbi mingi, lakini na inzi kuguzaguza, lakini ndizi ikiwa na maganda yake kila mtu anataka kununua ile iko na maganda kwa sababu ndo nzuri, iko salama.
na inzi kugusagusa kila wakati, itakuwa salama bwana.
Kumbe wewe ushaona kifaa, sasa huwezi pata hiyo kifaa. Mungu kakataza. Sikiza habari. Nasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini, Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni.
Asante. Asante.
Wala msiwaoze wanaume washirikina wanawake Waislamu,
Imekatazwa. Mungu ndiye amekataza. Amekataza usioshe mwanamke asiozwe mwanaume ambao sio Muislamu. Kwa sababu kuna vitu mingi hamtaingiana nazo. Mna vitu mingi sana. Maanake Uislamu kuna mambo yamefunza kwa Ukristo hamna hiyo. Kwa mfano Uislamu mwanamke hawezi kutoka kwa nyumba akaenda hata kama ameenda dukani ama ameenda wapi bila kuuliza mume wake ruksa. Pata vizuri eh? Ndio Uislamu huo. Na mwanamke Muislamu hata kwao hawezi kuenda bila kukuomba ruksa wewe bwana yake.
hata kama ni msiba kunao.
Hata kama kumetokea msiba kwao, lazima akupigie simu akuombe ruhusa, ndio umruhusu, ndio aende, uwe na radhi na yeye ndio aende kwao. Unaona? Lakini katika Ukristo anatoka anaenda shughuli zake, mnapatana jioni, anamuuliza umechelewa wapi, anakuambia mimi nilikuwa shughuli zangu. Pata vizuri. So Uislamu ni dini ambayo, alafu Uislamu angalia, Uislamu tofauti na dini zingine. Mwanamke ukimuoa yule binti anakutii, anatii mume wake. Nampata vizuri? Naye mume anafaa anatii wazazi wake. Angalia radhi ya mke wako ule mwanamke ukimuoa, radhi zake yani inapatikana kwa bwana yake. Yani Uislamu ndio iko namna hivyo. Mpata vizuri. So mwanamke Muislamu anamtii sana bwana yake, na ndio unaona wazazi wanakupatia wewe ule binti umchunge. Maana yake wao wamejiondoa, sasa ni wewe umchunge. Pata vizuri eh? Wewe unapewa majukumu sasa wewe. So mambo mingi hamtaingiana. Sio kama ya Ukristo kila mtu mko revo moja, anakuambia nini tumekuwa kitu moja, basi yeye akipiga hivi na wewe unapiga hivi, ndio hivyo.
Sawa, asante. Hiyo ilikuwa maswali ya leo.
Wekelea umemaliza eh?
Nimemaliza.
Asante. Mimi swali yangu moja kabla hujaondoka. Swali yangu moja. Mbona usiwe Muislamu? Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Obstacle kubwa ni gani haswa?
Sijajua Uislamu ni nini.
Hujajua Uislamu ni nini? Qur'ani 2:138. Si unaona ungeenda bila kujua Uislamu ni nini?
Unaona habari
Qur'ani 2:138 ndio ujue Uislamu ni nini. Kumbe huko unajua Uislamu nini? Si unaona?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba yeye Mungu mwenyewe.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
So Uislamu ni pambo, tena hii pambo alilotupamba ni Mwenyezi Mungu. So Uislamu dini imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Sasa wewe utakataaje kitu ambacho ni cha Mungu? Hii mic inafanya, jalete matatizo inafanya. Sasa sijui mbona iongei kwa ikifika kwako yazimika.
Unaulizaje?
Uislamu tumeambiwa, wewe umesema hujui Uislamu, nikakwambia Uislamu ni pambo ambao Mwenyezi Mungu ametupambia. Sasa swali nakuuliza, kitu ambacho Mungu ameleta, utakataa kitu ambacho Mungu ameleta? Sasa kama huwezi kataa 5:3 Qur'an. Mbona vitu viko wepesi tu? Ila hatulazimishi mtu, kazi yetu kufikisha. Sisi tumeamrishwa kufikisha. Basi tukifikisha ndio hivyo, anayepatiana hidayah Mwenyezi Mungu. 5:3 Qur'an, sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo Mungu ametukamilishia dini yetu. Yaani dini yetu ya Uislamu haiko manusu manusu. Ati mtu kesho asimame alete kipati yake mwingine pati yake, hapana. Uislamu umekamilika. Hakuna nyongeza nyongeza.
na kukutimizieni neema yangu,
Na Mungu ametutimizia neema yake. Yaani tuko na neema ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Tena Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini ye.
Yetu.
Mungu amekupendelea dini yako uwe Uislamu. Sasa ni wewe uamue.
Si sahi.
Sio sahi 3:102 Qur'ani. Kama sio sahi, sikiza Mungu anakuambiaje. Kuna kitu anakuambia uchunge sana. Kama sio sahi, kuna jambo anakuambia uchunge zaidi. Anakuambia uchunge nini Mungu?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini,
Enyi mliamini, si wewe unaamini? Asante, sikia habari.
mcheni Mwenyezi Mungu kama inavyostahili inapasavyo kumcha,
Yaani umche Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kumcha Mwenyezi Mungu.
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Mungu anakuambia usifanye kosa, usikufe isipokuwa umekuwa nani?
Muislamu.
Wewe unajua utakufa lini?
Sijui.
Sasa ni ukuwe Muislamu mapema na mapema. Sawa eh?
So karibu sana katika Uislamu. Tena dini nyepesi, haina uzito Uislamu. So mimi wananiita Salim
Naitwa Sylvester.
Sylvester. Sijui kama ndio Sylvester Stallone ama ni gani?
Huyu ni mwingine
Oh, ni Sylvester mwingine. Mashallah, sunna naona wamehifadhi sunna vizuri. Asante. Wewe Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Weka sauti kidogo tuisikie. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu au ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Pia nafasi iko ni free. Tumebakisha siku tatu, siku tatu hivi. Siku nne tuingie, Idi ingie.
Yesu alikufa kwa dhambi.
Swali yako gani eh?
Yesu alikufa kwa dhambi ya nani?
Ati Yesu alikufa kwa dhambi ya nani? Yesu hajakufa. Sasa atakufa kwa ajili ya nini? Na sio mgonjwa.
Aje sisi tunajua tunaamini alikufa kwa dhambi zetu.
Yaani imani yenu mnaamini Yesu alikufa kwa dhambi zenu. Hivi wewe na huko umezaliwa wakati wa Yesu, ni dhambi gani ulikuwa umefanya wakati ya Yesu, wakati hata hujazaliwa? Ndio akufe kwa ajili ya dhambi yako na wewe bado hujazaliwa.
Hamna.
Sasa hajakufa. Yesu hajakufa tena, atakufa kwa dhambi ya nani? Kila mtu anachukua mzigo wake mwenyewe. Atakufaje kwa ajili ya dhambi yako? Hebu hata nyinyi hii jambo hai make sense. Hujazaliwa, hujafanya dhambi yoyote, ati mtu tena akukufie. Sasa atakukufiaje na wewe bado hata hamjaonana na macho?
Ni wapi nasema? Ni wapi nasema hivyo?
Si ndio mimi nafikiria, najiuliza, mtu atakufaje na wewe hujafanya dhambi? Tena Mungu amepiga msumari, hakuna kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu. Kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi yake. 18:20 kitabu ni cha Ezekieli. Hakuna mtu kukufia dhambi ya mtu, hakuna. Hiyo ingekuwa hiyo, si tungekuwa tunachukua mtu tunaua, tunasema amebeba dhambi zetu. Ni makosa, hamna. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Inasema kwa wenye kuandika, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi. Hii Mungu anasema saa piga msumari, roho ambayo inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Wewe hujaiangalia hiyo. Teremka hapo chini asikie.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Hey. Ehe.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Mwana mtoto hawezi kukufa kwa ajili ya dhambi ya baba yake. Ehe.
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Hey. Teremka.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Hey. Ehe. Hey. Basi ndio hiyo, kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma. Na nyinyi hata ndio mnaimbanga hata pale kanisani, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Sasa kama nyinyi mnajua kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, mbona mnasema tena mmekufiwa kwa ajili ya dhambi yenu? Kila mtu ana dhambi zake, ni utubu kwa Mungu.
Nimeona.
Pole sana, ulifundishwa mafundisho ambayo ni magugu. Hiyo yalikuwa magugu. 8:21 kitabu cha Yohana. Hiyo ilikuwa ni magugu.
Magugu yalipandwa kwako.
Yesu mwenyewe anasema kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi yake. Hauwezi kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine, hamna. Pole, lakini najua ni magugu yalipandwa na wale wachungaji.
8.
8:21 Yohana.
Basi akawaambia tena,
Yesu anawaambia mara ya pili, kwa sababu akiwaambia hawa watu wasikii, na ndio Yesu anasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Yesu anawaambia tena, anawaambia kitu gani?
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu anaondoka. Ehe. Yesu anawaambia nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Kila mtu ataondoka kwa ajili ya dhambi yake. Ni wewe ukifanya dhambi utubu kwa Mungu, ukiteleza utubu kwa Mungu. Na usidanganywe na mtu ati ukiwa mtu muovu usifanye jambo la kheri, ni makosa.
Aje.
Yaani kwa hivi, kwa mfano labda mtu tuseme ni mlevi. Ulevi sio nzuri. Haijamaanisha ati kwa sababu wewe ni mlevi na wewe ni Muislamu. Kwa mfano wewe ni Muislamu, haijasema usiende kusali. Pana. Ni uende usali, kwa sababu ile sala inamgeuza mwanadamu kuacha yale maovu. Sala ikiswaliwa kwa namna inavyotakana inamgeuza ule mtu kuacha uovu. Wewe umefanya dhambi, umekunywa pombe, kisha ukakataa kusali, na salani ni fardhi, ni lazima. Sasa wewe umefanya dhambi kisha ukaongeza dhambi nyingine. Sasa lazima hata kama umekunywa uende uswali, lakini usiswali ukiwa mlevi, alafu uachane na pombe, kwa sababu pombe ni haramu.
Hiyo najua.
Unaelewa eh? Sasa wewe hata kama umefanya makosa, inafaa kila wakati unaenda kwa Mungu unatubu. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tumekatazwa. Ati umeteleza, umeona wewe umeteleza, sasa unasema mimi ni mbaya sana, sasa mimi siwezi enda kuabudu Mungu, mimi ni mchafu. Hapana.
Nenda muabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ni wajibu. Mwenyezi Mungu amekuumba, lengo na makusudi umfanyie ibada. So fanya ile wajibu ya Mwenyezi Mungu, atakurahisishia uache maovu, uachane na yale maovu. So karibu katika Uislamu.
Ni sawa basi. Ukimaliza tutaongea.
Oh, utataka ile kando kando eh? Kama Tomaso, hakuna shida. Oh, usiwe na wasiwasi. Ah, karibu brother. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Job,
Job. Muislamu Mkristo Job.
Mkristo.
Mkristo. Wekelea swali nilisikie.
Swali langu ni je, mimi sijawahi ona Waislamu wakikula sakramenti?
Yaani Waislamu hujawahi waona wakikula sakramenti?
Ndio.
Sakramenti hatukuli kwa sababu sakramenti ni vitu ambao kidogo zina uovu mwingi sana, ndio hatukuli.
Uovu gani huo?
Una habari ya sakramenti?
Sina.
Sakramenti ina mambo mengi sana ambao ni hatari mno. Na hii aya huwa inanitoka kila wakati.
4:9.
4:9, 4:9. Sikiza mambo ya sakramenti.
Inasema pia ujipatie ngano
Sikiza, hii sakramenti inatengenezwa na ile ngano eh. Sikiza na vitu ya kutengeneza hii sakramenti usikie. Ndio tunaiogopa.
na shairi na kunde na dengu na mtama na kusemedhi, ukavitie vyote katika chombo kimoja,
Na shairi na unaweka kunde na ndengu na mtama. Yaani unatia yote katika sehemu moja, ni kama ile kitu unasiaga, yani zote una combine.
ukajifanyia mkate kwa vitu hivyo,
Unajifanyia mkate, ndio hiyo wanaita sakramenti. Sikiza vitu ambao inaweka.
kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula, na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja.
Asante. Asante. Asante.
Utakila kwa wakati wake, nawe utakunywa maji kwa kuyapima sehemu ya sita ya hini.
Asante.
Utayanywa kwa wakati wake, nawe utakila kama mkate wa shairi,
Sasa utaula kama mkate wa shairi. Sikiza kitu kingine inachanganywa nayo.
nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Sasa ile inaongezwa mpaka mashonde ambayo yanatoka katika mwili wa binadamu. Ndio ndio atuli. Sio mimi, kitabu inasema kutengeneza, na ndio nikikuuliza saa hii matirio gani inatengeneza sakramenti?
Sifahamu.
Ufahamu, kwa sababu hamwezi funzwa. Utapewaje kitu ule wakati hujapewa matirio gani inatengeneza? Mnafaa mnawekewa darasa pale kanisani, mnaambiwa hii sakramenti inatengenezwa na hii na hii na hii. Mbona ifichwe? Kwa sababu inawekwa masonde. Na ndio unaona sakramenti ukiwekelea hapa kwa mate hapa, imewekwa hapo ni 4:9, utaenda usome vizuri. Ukiweka hapa kwa nini inaisha. Hata mimi nilikuwa nimeala sana haya. Maana nilikuwa Mkatoliki. Nilikuwa nayala sana, lakini sikuwa najua. Wakati niliona ni mashonde nikaachana nayo. Ndio hiyo, nikaachana nayo. Ona hii huwezi, nilikuwa nakula mashonde, sikuwa najua. Unajua sasa kama hujui Mungu anakusamehe. Maana sikuwa najua. Tena hata ile divai nilikuwa nanywa sana, manake nilikuwa altar boy. Na divai yenyewe kumbe sio damu ya Yesu. Kwani Yesu alikuwa amemwaga container ngapi za damu? Sio damu ya Yesu, ile ni pombe. Tena ile pombe ambayo ni konko kabisa. Ukipiga glass moja huwezi amka chini. Na ndio unaona nani anaweka katoti pale kwa ile nini, anaguza kidogo alafu anatubakishia kadogo. Kwa sababu akigonga zaidi anaanguka pale mbele. Ile divai ni ile konko kabisa. Ile ni pombe tena inatengenezwa hapa South B, wako na nini yao dila ya kutengeneza hizo pombe. Ile divai pombe ama divai pia uliambiwa ni juice?
Ni ya damu ya Yesu.
Ati damu ya Yesu. Yesu alimwaga damu kiasi gani? Divai ni pombe, 9:20 Mwanzo. We ati damu ya Yesu.
Inasema kwa kuandika,
Damu ya Yesu kwani ishi? Container ngapi hiyo? Sikiza 9:20 divai.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
akapanda mizabibu, akanywa divai,
Nuhu akanywa divai. Hiyo unasema damu ya Yesu, sio damu ya Yesu. Divai sikia ni nini?
akalewa.
Ala, kumbe mtu akikunywa divai anafanyaje?
Analewa.
Na kile kinacholewesha mtu kinaitwaje? Inaitwa pombe. Na ndio unaona ile wakilete kwa kanisa wanabadilisha, wanaita wine church. Ama si ndio hivyo wanaandikanga? Yaani pombe ya kanisa. Sasa kanisa ikianza kunywa pombe, baa mtaachia watu wa baa kunywa nini? Si unaona unaletea uhaba watu wa baa wanakosa pombe.
Na ndio maana waini ni bei ghali.
Kwa sababu kanisa kuna demand ya hiyo wine. Na Mungu alikataza watu kunywa divai. Ndio unaona nikaachana hizo vitu. 10:8 kitabu cha Walawi. Hii vitu yote imekatazwa, lakini nyinyi hamsome wangu hizi vitu, huwa mwafichwa.
Kwa sababu mnajulikana, mkijua tu mtaondoka pale. Kiza inasemaje?
18 nasema, kisha Bwana kanena na Haruni
Mungu akanena na Haruni na kumwambia, Mungu alikataza watu wasinywe divai kwa sababu ni ulevi.
na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema kukutania.
Yaani Mungu amekataza watu kunywa divai kwa sababu ni pombe. Lakini nyinyi kanisani mnakunywa pombe, wanakunywa pombe, itakuwa namna gani? Na ndio unaona wakikaakaa wanakuambia ati hata Yesu alikuja akatengeneza pombe.
Si sawa.
Hiyo yote ni uongo. Muujiza wa kwanza aliyofanya Nabii Isa ibn Maryam ni kuongea maneno ya Mungu akiwa mtoto mdogo. Angalia miujiza katika Qur'an. Na Qur'ani imepiga marufuku ulevi kwa sababu ulevi ni hasara kwa ambaye anayekunywa na ni faida kwa ambaye anaiuza, ambao ni faida ambayo haina manufaa mazuri. Maanake ni kuharibu watu wengine. 5:90 Qur'an. Pombe haina faida yoyote. Wewe ukinywa ni hasara kwako. Mwenye anauza ndio anapata faida, lakini msaidii vizuri kwa sababu inatokana na pesa haramu ya kuharibu watu wengine. Ulevi yoyote Mungu amepiga marufuku. Sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu au kutengenekewa.
Unasikia, ulevi tumeambiwa tuachane nayo ili tuweze kufaulu. Na ndio unaona mtu akianza ulevi hawezi faulu. Kwa nini? Anaanza na glasi moja, anapiga mbili, anapiga tatu, mwisho unaanza kumuokota huku kwa mtaro. Mwisho anashindwa kulea familia yake. Akipata 50 anakimbia kwa mama pima, anapimiwa chang'aa sasa. Kwisha anaenda hivyo. So huwezi faulu. Lakini ukiacha pombe, akili inaanza kuwa fresh, unaanza kufikiria, unajua niko na watoto nalea hapa, niko na mke hapa, niko na wazazi wangu, nafaa niwaangalie. Napata vizuri eh? Kwa sababu ni jukumu yako pia kuangalia wazazi wako. Najua kuna mafundisho mengine nasikia watu hao wanajitanga motivation, wanajitanga motivation speaker sijui nini. Mmoja nisikia akiongea nikaona akili yake sio mzuri, kwa sababu alikuwa anasema ati mzazi ufai kusaidia mzazi wako, yeye alikulea wewe, ati na wewe ujisaidie mwenyewe. Wewe ukitaka kupata laana hapa duniani ni kuachilia wazazi, usiwatekeleze wazazi. Wazazi wakizeeka waangalie. Pata vizuri. Na chochote ambacho unachokifanya pia kitakurudia. So ukiwatekeleza wazazi wako, hata watoto wako watakutekeleza. Kwa nini? Wakati watakutekeleza hizo ndio hiyo Kiswahili nao sio ulimi yangu. Angalia, wakati unachukua watoto wako, mnaenda kwa baba yako au mamako kumtembelea, unabeba nguo nzuri, unabeba kitu mzuri, unapatia mama yako, unapatia babako mbele ya watoto wako. Wale watoto wako inakuwa ni darasa kwao. Unapochukua mamako, unakuja kuishi naye kwako, kwa sababu amezeeka, ameanza kupoteza ufahamu. Wale watoto wako wanasoma somo pale, wanajua mtu akizeeka namna hii anachukuliwa, unaishi na yeye. Lakini ukichukua babako au mamako ukampeleka nyumba ya wazee, watoto wako nayo wamejifundisha, wewe na wewe ukizeeka watakuchukua wakupeleke nyumba ya wazee, kwa sababu ndio wewe uliwafunza, hiyo ndio inatakikana. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Wewe ni mwalimu kwa watoto wako. Na ndio unaona wewe unavuta sigara, mtoto wako anajua sigara sio mbaya. Kwa nini babangu anavuta? Na ndio unaona mtoto ukimzaa lazima atakuja kuvuta sigara. Kwa nini? Aliona babake anavuta, anajua hii sio kitu mbaya, kwa sababu ni kitu ambacho mzazi anakifanya. Wewe mtoto wako anakuona shafu limejaa hivi, unafanya unakula miraa. Mtoto anaona imefura hivi, mtoto anatamani, manake mtoto anatamani vitu anaona baba akifanya, anaona hizi vitu nzuri. So mtoto akiwa mkubwa naye anataka akae kama huyu babake.
Kweli.
Manake wewe ni mwalimu wa watoto wako.
Ndio.
So wale watu ambao hawasaidii wazazi wao nao hawawezi kusaidiwa na watoto wao abadan, kwa sababu mtoto hajaiona ukisaidia mzazi wako. Maana yake hujai mchukua, labda mkaenda, huyu ni nyanyangu, anaona venye unamtreat. Mtoto anasoma, anaona unamtreat hivi na hivi na hivi, na anasoma vizuri sana. Unanipata vizuri? Anaona okay, ndio hivi.
Kwanza kuna kisa moja unaambiwa mtoto alichora, yani mtoto akawa anachora, akachora nyumba nzuri, alafu akachora kanyumba kengine kabovu bovu hapo kando, kamewekwa kando. Sasa akapelekea babake akamwambia, umeona hii mchoro yangu mzuri? Baba akamwambia, hii nyumba umechora nzuri sana. Hii nyumba ni ya nani? Akasema hii nyumba nikiwa mkubwa nitanunua hii nyumba. Akaulizwa na hii kangine aka umechora hapa ni ya nani? Akasema hii nimeweka hapa, nikinunua hii nyumba nitakujengea na wewe haka kanyumba hapa kando. Vyenye wewe umejengea baba, vyenye umejengea guka pale kando. Kwa nini? Kwa sababu anajifunza kwako. So ni vizuri ufanyie wazazi vizuri na watoto wawe wanaona sometimes inakuwa ni mafunzo.
Kweli.
So karibu swali lingine lete na usilimu, nafasi iko.
Sawa. Okay, mi sijaiona mkiimba nyimbo hizo kwa msikiti, sijaisikia.
Nyimbo kwa msikiti huwezi pata kwa sababu msikiti tunaenda kufanya ibada tu. 22:77 Qur'an. Msikiti tunaenda kufanya ibada, sio nyimbo. Mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale. Hiyo hakuna kwa msikiti. Ya hiyo utapachapwa kiboko. Msikiti hakuna mchezo. Msikiti ni kwenda kusoma na kwenda kuabudu, kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu na kwenda kusoma. Watu wakiingia pale wanaenda wanasomeshwa, kisha watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu. 22:77 hakuna nyimbo pale.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mlioamini, salini. Msikitini tukiingia tunasali, tunarukuu Allahu Akbar.
na sujuduni
Na tunasujudu, tunapeleka kipaji cha uso mpaka chini.
na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Na muabuduni Mola wenu. Yaani msikitini tunaenda kufanya ibada, sio mambo ya nyimbo. Nyimbo Mungu hajaturuhusu. Manake nyimbo zina machafu mengi sana. Manake nyimbo ili ishike rhythm vizuri, lazima uweke wasichana. Tena wale wadogo kwa ajili ya kasoprano. Unaweka wasichana wale wazuri hapa mbele. Kwa mfano hata wakati nilikuwa pande hiyo, ulikuwa unaona wasichana wanaweka wale wazuri hapa mbele, alafu wazee kama mimi ambao wameanza kuchapa wanawekwa huku nyuma, wanaambiwa ndio base. Unaona? Sasa ikianza pale kwa soprano, bass inavutwa pale nyuma. Hakuna mambo ya nyimbo. Nyimbo Mungu amekataa, ameachana nazo. Na nyinyi Wakristo nashangaa kwa nini mnaimba.
Sisi
Wakristo mbona mnaimba na sijaona mahali Biblia inawaruhusu muimbe?
ndio inaleta hiyo, inamfuta hiyo the Holy Spirit ama ina
Ati inavuta Holy Spirit na inaleta roho. Sikiza Mungu anasemaje? 5:23 Amosi. Mungu ameikataa. 5:23 Amosi, hakuna mambo ya nyimbo. Mfanye ibada, acheni mambo ya nyimbo hizi.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Angalia, Mungu anasema hataki nyimbo, ni kelele tena. Mungu anaziita kelele. Rudia ukiteremka asikie.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Mungu anasema hizo nyimbo ni kelele. Teremka.
Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Tena Mungu hataki kusikia sauti ya ile vinanda tulululu tundu ti, hataki. Na hukumu.
Inaenda kusema, lakini hukumu na iteremke kama maji.
Tena anasema mteremshiwe hukumu kama maji. Na wale wanasema wanaenda kuimba hekaruni, Mungu anasemaje? Hapo hapo Amosi 8:3. Muonyeshe.
Tena nyimbo za hekaluni
Tena nyimbo za hekaruni, kama unaenda kwa hekalu unaanza kuimba,
zitakuwa vilio siku ile.
Mungu anasema ukiimba utaenda kulia siku ya mwisho. Yaani na kulia sio mtu anayecheka.
Sema Bwana Mungu.
Kulia unalia kwa sababu ya ile adhabu unapatana nayo. Mungu hajatuma nabii wakuje wakaimbe nyimbo, ametuma watu ili waweze kumfanya ibada. Nyimbo imekatazwa. Nyimbo imekatazwa kabisa, lakini hii haungeambiwa.
Singeambiwa.
Ungeambiwa kwa sababu kiongozi wako pale kanisani anaitwaje?
Ni pastor,
Pastor. Kwa Kiswahili mnamuitaje?
mchungaji.
Mchungaji. 56 Yeremia.
Hatari sana.
Sikiza, Mungu analalamika nao wachungaji. Hawezi kukuambia ukweli. Kazi yake anakuhubiria yale mazuri anayoyataka, kisha akimaliza anaingia upande mwingine wa kuvuna. Manake hiyo ya kuvuna asahau. 56 Yeremia.
56 Yeremia.
Yeremia. Kumbe kiongozi yake mchungaji. Mchungaji kuna mambo hawezi kukueleza. Tena Mungu amewatukana hao wachungaji. Nitakuonyesha anawaita nani kwa Biblia leo. Mungu anawaita wachungaji jina gani kwa Biblia? Nitakuonyesha leo. Hebu sikia 56 Yeremia.
Inasema kwenye kuandika, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu analalamika, anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Kwa nini wanakuwa kondoo waliopotea?
wachungaji wao wamewapoteza.
Kumbe mtu anayepoteza watu ni nani?
Wachungaji.
Wachungaji. Ndio unaona hawezi kukuambia ukweli. Na Mungu alipojua hawa wachungaji wanapoteza watu, Mungu anawaita nani? Jina ambayo wachungaji Mungu amewaita 56 Isaia 10. 56:10 Isaia. Sikiza, anawaita jina gani hawa wachungaji sasa? Alipojua hawa watu wanapoteza watu wa Mungu, Mungu anawahitaji hawa wachungaji. 56:10. Na hiyo mchungaji hawezi kukusomea.
Inasema walinzi wake ni vipofu,
Tena Mungu anasema walinzi wake ni vipofu, na hawa walinzi tutakuja kujua ni nani.
wote pia hawana maarifa,
Mungu anasema pia hawana maarifa hawa walinzi wake.
wote ni umbwa,
Mungu anasema hawa walinzi wake ni
wote ni umbwa
Mungu amewaita umbwa. Hajataja ni nani, tutawajua ni nani. Teremka chini.
waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto,
Walio bubu tena hawawezi kulia, tena wanapenda kuota ndoto. Oh, nimeoteshwa ndoto, nilikuwa na Mungu nikitembea katika paradise. Anasema nimeota. Kazi yao tu ni ndoto, wanasemanga wameota. Ndio hiyo wameitwa umbwa. Malizia tu wajue ni kina nani.
hulala,
Hupenda hulala, yani hupenda kulala, hawezi amka usiku akamwabudu Mwenyezi Mungu.
hupenda usingizi. Naam, mbwa hao
Umbwa hao.
wanachoyo sana,
Tena wanachoyo sana, kazi yao ni kuchukua tu, hawezi kutoa. Kazi yao ni kuchukua tu, panda mbegu, wanachukua tu, malizia.
hawashibi kamwe.
Hawashibi kamwe.
Panda mbegu.
Yani mtu anatembea na helikopta na bado anataka umpatie shilingi 1000 yako. Mtu ni bilionea anatembea na gari ambayo ni Range Rover, ingine ni ya 40 million, na wengine watatembea na Mercedes ya 75 million na bado anataka utoe 100 yako, anakuambia panda mbegu. Sikiza, Mungu anasema watu hawa ni nani?
Na hao ni wachungaji.
Ala, sio mimi, angalia hapa. Unajua mtasema ni mimi nimeandika, mimi sijaandika. Sijaandika. Unajua kama ni mimi nimeandika ingekuwa ni makosa. Hii sio mwandiko wangu. Hata wachungaji kesho wangenipeleka kotini, lakini sio mimi, labda wakastaki Biblia. Biblia inasema umbwa hao ambao wanafanya hii tabia yote ni wachungaji. Na ndio wewe wakakupoteza kwa sababu tayari wasaitwa umbwa. Sio mimi, sio mimi. Ni kuquote, nimequote ni Biblia 56:10 kitabu cha Isaia, wala sijaandika. Hii sio mwandiko wangu.
Kama kuna mtu alikuwa anaongelea huko juu.
Hakuna mtu alikuwa anaongea. Hebu rudia polepole umalize mara ya mwisho.
Walinzi
Anza 10 alafu umalize ndio tujue. Asikiza.
wake ni vipofu,
Tunaambiwa walinzi wake ni vipofu. Hatujajua hawa walinzi nani, tunawapata huko chini.
wote pia hawana maarifa,
Wote hawana maarifa na ndio unaona hawana ujuzi wowote.
wote ni umbwa
Tena Mungu anasema hao wote ni umbwa.
waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto,
Tena ni bubu. Hawawezi kulia. Huota ndoto, watu wanaota ndoto nyingi, na utasikia mchungaji hawezi maliza misa mpaka akwambie niliota nikienda Mombasa, nikafunga macho nikaota, nilifungua macho nikiwa Mombasa. Unajua nani alikuwa anaendesha gari? Ni Yesu. Somebody say Jesus. Yaani kazi yake ni kuota. Usiku aliota, malizia.
wote ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Huota ndoto, hulala. Wanapenda usingizi kwa sababu hawapendi kufanya kazi. Yeye anataka akae tu, akikuja jioni anasema panda mbegu. Hataki kufanya kazi, ndio ulala, hataki kufanya kazi. Malizia.
Naam,
Umbwa hao.
mbwa hao wanachoyo sana,
Tena wanachoyo sana. Mtu mchungaji ni bilionea, hawezi hata kukupatia 100,000 ukaanze biashara. Ni choyo.
alafu akaweka mpaka kituo cha mayatima.
Malizia.
Hawashibi kamwe,
Hawashibi kamwe.
na hao ni wachungaji.
Tena amesema hao ni wachungaji, usitafute ni nani, ni wachungaji, hawashibi. Sasa ndio wanakupoteza wewe.
Sawa, nimesikia hapo.
Usije ukastuka. Unajua hii maandiko hamwezi tolewa kanisani. Hii ukitolewa sadaka itaisha. Hii inafichwa, inawekwa kiporo.
Kweli.
Swali lingine wekelea ama uwe Muislamu.
Swali lingine.
Maandiko yako mengi, ni venye hata tutoangi. Tunaangalia angalia kidogo tu.
Sijui kaa hiki kitu ni cha kweli kwa.
Gani uliza we, usiwe na wasiwasi. Maadamu sio siasa, mambo ya siasa au sijui chama hiyo ndio hatutakangi. Lakini mambo yote ya dini, iwe ni propaganda ulisikia, leta tukuweke sawa.
Kwa Waislamu wanafuka majini, sijui kaa hiyo ni kwa Waislamu wanafuka majini, sijui.
Oh, umeambiwa ati Waislamu wanafuga majini. Sasa mwenye alikwambia wanafuga majini, huyu jini ukifuga kwanza unamweka nje, unafunga na kamba ama unamfuga namna gani? Alikwambia anafugwa namna gani? Kwa sababu kama mbuzi huwa tunafunga na kamba au mbuzi tunajengea mahali. Sasa jini utamfuga namna gani wakati jini haonekani na hii macho? Utamfuga namna gani haswa?
Sijajua hapo, lakini niliambia hawa watu hufuka majini. Sasa
Hiyo sasa ndio propaganda, kwa sababu angekuambia wanafugwa namna hivi na jini anapatikana wapi, ananunuliwa wapi au anapeanwa wapi, utamshika namna gani? Jini ni kitu ambao haukioni, kiko lakini ni spirit, huwezi iona. Kwa hii macho huwezi ona jini, ati mtu akwambie nimepatana na jini pale, hamna. Kwa hii macho utaonaje jini? Ni viumbe wameumbwa, wapo, wanafanya shughuli zao, lakini wewe huwezi kuyaona na haya macho. Sasa utamfuga namna gani? Na utakuwa ukimpa riziki namna gani? Ng'ombe huwa tunachuna majani tunamwagia ng'ombe. Sasa jini utaleta nini? Na atakula namna gani? Ako wapi? Mdomo yake iko upande gani? Hawa ni viumbe wameumbwa, lengo na makusudi wamwabudu Mungu. Wako ulimwengu wao, si tuko ulimwengu wetu. Wanafanya mambo yao, si tunafanya mambo yetu. Wako na teknolojia yao, wako na walimu wao, wako na maulama wao, wako na scholars, kila mtu wao. Wanake wako katika ulimwengu wao, manake ni viumbe wameumbwa.
Sasa watu labda ambao tuwaulize, labda ni Wakristo tuwaulize, labda wanakaaje, kwa sababu ndio huwa wanawatoa.
labda ndio
Na hawa Wakristo hii majini huanga wanatoa. Hii wanatoa, wanayaonanga namna gani ndio wayatoe? Maana kila Sunday mimi nasikianga mkisema pepo toka, pepo toka in the name of Jesus. Ama pepo mnajuanga aje wako kanisani? Mlijuajuaje?
Na wakitoka mnajuaje?
huwa mtu anapatwa na hiyo sijui na kisungusungu ama nini.
Kizunguzungu unaweza patwa kwa sababu ya ukosefu wa damu.
Au labda hujala na njaa.
Ati hiyo ndio pepo sasa. Ati hiyo ndio pepo sasa.
Ah, hiyo sio pepo. Si unaona sasa nyinyi mnatoa vitu ambao hakuna. Mtu anaweza patwa na kizunguzungu kwa ajili ya ukosefu wa damu, yani upungufu wa damu. Tulia dakika moja tu, alafu kwanza 51 56 Qur'ani. Majini wapo, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu wapo. Lakini hii story watu wanaweka, wanaongeza mambo ambayo hakuna. Alafu jini wanaogopa wanadamu kwa sababu wanadamu walipewa elimu sana na Mwenyezi Mungu. Usicheze na mwanadamu. Sikiza habari inasemaje? 51.
51 56. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Lengo na makusudi Mungu aliumba majini, aliwaumba wapate kumwabudu, kwa sababu hakuna kiumbe kinakuja duniani kama hakina kazi yake. Hata mwanadamu ameumbwa lengo na makusudi ya muabudu Mungu, isipokuwa ni wachache wanamwabudu Mungu, wengine wamekataa, kwa sababu majini na watu walipewa hiari. Hiari ni kwamba wakubali mwongozo wa Mungu au wakatae. Wewe ukikataa, Mungu amekuwekea motoni. Lakini malaika walilazimishwa, wote wametii amri ya Mungu, hakuna malaika anayeasi, wote wameamini. Pata vizuri. So wale ni viumbe ambao ukiingiliana nao ukaanza kufanya kazi nao unakuwa mshirikina. Mshirikina maanake umetoka katika twaha ya Mwenyezi Mungu. Mungu hataki umshirikishe na chochote. Wewe unaposema ati unafuga jini akuletee utajiri na nini, sisi tunajua anayepeana utajiri ni Mwenyezi Mungu. Jini hana riziki yake, atatoa wapi riziki? Anayempa riziki jini ni Mwenyezi Mungu. Anayempa riziki shetani ni Mungu. Anayempa hewa ya kupumua shetani ni Mungu. So chochote ambacho kinapatikana kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. So anayefaa kuombwa msaada ni Mungu, sio jini. So ukiona Muislamu labda anafanya hayo mambo, ni mtu aliyeingia katika kufuru, amekufuru.
Kweli.
Yeah.
Okay. Ye, labda swali zangu zimeisha.
Zimekwisha. Sasa kama maswali zimekwisha, tunakukaribisha katika Uislamu. Na kuwa Muislamu ni maneno machache sana, hayana uzito. Ni kutamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unawaamini manabii wote bila kubagua, lakini hatulazimishi.
Muhammad Rasulullah.
Qur'ani 2:256 ni kwa kupenda kwa hiari yako. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Ni wewe ukitaka unakuwa Muislamu, ukikataa hiari ni ya kwako, kwa sababu Mungu ameumba moto na ameumba paradise.
So kuna watu wa kwenda paradise na kuna watu wa kwenda motoni. Moto sio wa shetani. Ati shetani atageuza watu na foku kule, hiyo ni story ya ajaba. Moto aliyoutengeneza ni Mungu. Ameumba moto na ameumba paradise. Kila kitu ni ya Mungu. Sasa wewe ukikufuru unaenda motoni. Ukishukuru na ukakubali na ukaamini unaenda paradise na ukafanya vitendo vizuri. So karibu sana. We wakati utaamua, si tuko inshallah. Nafasi iko sawa eh? Mimi wananiita Salim
Steven,
Steven, Muislamu Steven, Mkristo.
Mkristo.
Mkristo. Mkristo. Ungependa kuuliza swali gani kwa Waislamu au ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Kwanza nataka kuuliza hivi, ile ni mmesoma hapo ya sakramenti inatengenezwa na shonde, mnaweza rudia nijue ni wapi, niende nikafafanue nikasome zaidi.
Oh, unataka hiyo verse. Ni Ezekieli 4:9, ni Ezekieli 4:9.
4:9.
Hapo nimejibika.
Utaenda usome pole pole na usiwe na wasiwasi. Kwani wewe unakulanga ka sakramenti?
Unajua mimi nilikuwa mtume
Wewe ulikuwa mtume?
na nilikuwa naikula.
Kumbe tuna mtume hapa kiwanjani hapa Mukuru kwa Reuben eh?
Hapa Leria.
Si unaona sasa kama hatungekuja hapa hatungejua kumbe hapa Mukuru kwa Reuben kulikuwa na mtume. Na ulikuwa umepewa utume na nani?
Nilikuwa nimebatizwa Catholic.
Kwani ukibatizwa unakuwa mtume?
Si ukibatizwa lazima uende upate kipaimara na alafu ukuwe mtume.
Kwa hey, haya mambo mazito. Yaani ukibatizwa unakuwa mtume.
Umesikia wenyewe?
We mtume, wacha nikwambie, we hujai kuwa mtume wala huna sifa ya kuwa mtume. Mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu wana sifa zao. Kitu ya kwanza, hawaendangi shule za binadamu, huwa wanafunzwa na malaika anaitwa Malaika Jibril. Hata Yesu hakuenda shule ya mtu yeyote, hata Musa, hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wamefunzwa na malaika ambaye anaitwa Malaika Jibril. Sawa. Alafu mitume ni watu walikuwa wanafunuliwa wahi, wanaletewa ufunuo, wanaambiwa kesho kutakuwa hivi na hivi na hivi, au wanaleta kesho kutwa, au wanakuambia mwaka utakuwa hivi na hivi na hivi. Maanake wanapewa kitu inaitwa revelation. So we binadamu wa kawaida kama mimi, hata mimi sio mtume, binadamu wa kawaida. We tunapiga na we githeri, tunapiga na we omena humu humu. So we sio mtume. Usijiweke daraja ya mitume. Tena mitume ni watu wameahidiwa paradise. Tena mitume hawafanyi midhambi midhambi hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapisha na hilo. Sawa eh? So we binadamu wa kawaida, we ni usilimu, we Muislamu, Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako. Swali wekelea.
Sasa mimi simaanishi hivyo.
Oh, hukumaanisha ulikuwa mtume hiyo. Unajua tunaona kuna mitume
Sasa nilikuwa naitwa mtume kwa ajili nasaidia father.
Mimi mwenyewe nilikuwa altar boy na sikuitwa mtume. Nilikuwa naitwa altar boy, sio mitume. Yaani wewe unamtumikia father. Wewe unatumwa na father, sio mtume wa Mungu. Unakuwa mfanyikazi wa ule father. Yaani wewe ni mfanyikazi wa ule father, anakuambia hebu lete ile nini kengele, unapiga mara tatu mara tatu pande hii, lete hiyo glass, anaweka weka ile kitu yake.
Leta hiyo glasi.
Wewe unakuwa ni mtumishi wa ule father, sio mtume wa Mungu. Hapana, ni ule anakutumatuma pale. Hey.
Na kuna historia nasikianga Waislamu wanashirikiana na majini.
Naam. Waislamu wanashirikiana na majini. Na ndio kaka ametuuliza hapo, tukamwambia labda tungejua hiyo jini inakaaje tungeshirikiana nao, hatujaiona, hatujui inakaaje. So Waislamu ni haramu kushirikiana na majini, imeharamishwa kabisa. Kuislamu kushirikiana na majini imeharamishwa. Qur'ani 8:2 imeharamishwa. Mungu kaharamisha. So wewe ukishirikiana unakuwa mshirikina. 8:2 Qur'ani. Sikiza vizuri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
Asante. Na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu
huwazidishia imani, na wanamtegemea Mola wao tu basi,
wanamtegemea Mola wao tu. Basi
hawana kuamini mizimu
sisi hatuamini mizimu wala mapango wala mashetani na majini, hatuko hapo
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineo.
wala mengineo, sisi hatumo humo. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Ni haramu kwa Muislamu kutegemea jini, na akitegemea wote wawili watawekwa motoni. Wote wawili motoni, kwa sababu anayefaa kutegemewa ni Allah peke yake.
Na niulize hivi, hapa mnasemanga muimbangi chorus,
Hatuna chorus hizo, hatuimbi nyimbo msikitini.
inamaanisha hadi watoto wenyu hawawezi kuimba hadi nyimbo,
Watoto wetu hawaimbi. Watoto wetu kitu wanafanya, wanasoma Qur'ani. Wanasoma kisomo cha Qur'ani. Hawaimbi nyimbo. Yaani ataanza kukatika katika hapo aimbe nyimbo za kazi gani?
na wakati wako madarasa.
Wako madarasa ndio nakwambia, wakienda madarasa wanasoma Qur'ani. Hiyo inakuanga ni Qur'ani wanasoma, wanarudia namna mwalimu wa madarasa anavyowaambia. Hiyo ni Qur'ani. Inaitwa kukalili Qur'ani.
Na Qur'ani wanasoma hivi.
Inasomangwa hivyo Qur'ani. Tajwidi yake ndio hivyo.
Sasa Mkristo anaweza jua aje?
Mkristo kujua atajua kwa sababu akiingia pale madarasa anafunzwa. Kama wewe hatukupeleki pale madarasa, kuna madarasa ya watu wazima iko hapa Mukuru kwa Reuben na ni free. Wewe ukisilimu unaenda unaanziwa alif ba ta tha, alafu unaanza kushikanisha, unajua hadha kitabu dharikal qalam. Pole pole tu, haina mambo mengi, pole pole. Baada ya miezi 3 unajua kusoma Qur'ani vizuri, bismillahi rahmanir rahim. Pole pole tu unaenda tukisoma pole pole. So wewe utajua kwanza kwa miezi 3 wewe usamaliza, usajua kusoma Qur'ani. Baada ya miezi 6 usahifadhi Qur'ani. Kristo mtu mzuri kwa sababu akili zake ni kusilimu tu zinafunguka kabisa.
Asante.
Tena free, haulipishi. Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Naenda nafikiria na alafu nakuja.
Asante, karibu sana. Na mimi kawaida wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Geoffrey Oira.
Geoffrey.
Yes.
Asante sana. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Aya, weka maswali niyasikie vizuri.
Swali langu ningependa kuuliza leo, ningependa kujua jina msikiti kwa Kiarabu inaitwaje?
Inaitwa masjid.
Haya.
Ndio msikiti. Kwa Kiswahili msikiti, kwa Kizungu inaitwa mosque. Inaitwa masjid.
Sawa sawa. Na jina synagogue kwa Kiarabu?
Sinagogi. Sinagogi nadhani ni sinagogi tu kwa Kiarabu. Sijajua vizuri sana inaitwa aje kwa Kiarabu, lakini naona ni sinagogi tu kwa sababu ndio nadhania. Sijajua vizuri, sijaipitia neno sinagogi kwa nini. Nadhani ni hiyo hiyo tu.
Unadhani ni hiyo hiyo tu?
Nadhani ni sinagogi tu, sijui.
Oh, unajua
Nimekuambia msikiti ndio inaitwa masjid. Swali yako nimejua kabla hata hujauliza.
Ni gani basi kama sijauliza?
Uliza.
Sema kwanza hiyo swali yangu nataka kusema.
Si unakimbia kwa sinagogi pale kwa Biblia. Sisajua kitambo.
Mwalimu ashajua ni mtego. Sasa sio mzembe hivyo.
Sisajua mtego yako.
Ndio maana hutaki kujibu, hutaki kunijibu hiyo.
Mimi sasa kujibu, nataka uweke swali tulifanyie postmortem.
Sawa, jina synagogue kwa Kiarabu inamaanisha majma.
Mbona haina tatizo?
Meaning
Inaitwa
majma.
Majma. Majmal. Sina habari, labda niende na mwalimu wako wa Kiarabu ni mgani?
Kwani kwa msikiti mnasoma ibada mnafanya kwa lugha gani?
Tunafanya kwa Kiarabu. We atarifu lugha tu Arabia?
Na unajua kuna kiarabu cha biashara na kuna kiarabu cha hicho ni kiarabu gani labda?
Atarifu lugha tu Arabia? Ndio nataka nijue atarifu lugha tu Arabia, ndio nijue unajua gani na gani, kwa sababu Kiarabu tofauti.
Kuna kiarabu cha Qur'ani
Kuna Kiarabu ambao cha Qur'ani ambao Mwarabu saa hii akisilimu Mwarabu lazima aende madrasa. Lazima aende akasome alif ba ta tha ndio ajue Qur'ani. Manake Kiarabu ya Qur'ani tofauti na ile wanaongea.
Wewe unataka kuepa swali langu.
Sijahepa. Wewe ndio umeniambia sijui inaitwaje.
Swali langu nilikuwa na kulingana na mimi vile najua, vile nimekuambia hivyo kumaanisha majma inamaanisha mkusanyiko wa watu.
Alete sasa swali. Naam. Lete sasa nini hoja yako? Hakuna shida.
Sasa nyinyi ndio nauliza ama nauliza huyu?
Wewe lete, tulieni tumwacheni kabisa. Alete kila kitu ndio tuweze kufanya postmortem. Naam.
Sasa kama mnasema word synagogue ni msikiti, mnaongea ukweli kwamba ni msikiti ama ni mkusanyiko?
Hapana, sio sisi. Wewe ni wewe umemisquote. Lete Biblia iliyosema sinagogi ni msikiti ni Biblia. Labda uambie hawa Wakristo hii Biblia ya uongo.
Hivyo mimi nakuuliza, mimi nimekuuliza kulingana na mujibu wa Quran.
Sio si, tulia, twende pole pole. Unajua umetuuliza swali, umeniuliza swali hivi. Kwa Qur'ani hakuna mambo ya sinagogi ni msikiti. Hiyo nimekuambia hakuna.
Hakuna msikiti.
Hakuna mambo ya sinagogi msikiti sijapata kwa Qur'ani. Kitabu ambacho kinatangazia watu sinagogi ni msikiti ni hichi cha Biblia.
Sasa ni wewe utangazie hawa watu waambie Biblia ikisema sinagogi ni msikiti ni ya uongo, inadanganya watu duniani.
Si eti sasa huyo ni mtafsiri mwenye ametafsiri.
Mbona vitu viwepesi?
Amesema the word synagogue ni msikiti.
Alisema ukweli ama alisema uongo ndani ya Biblia? Sio katika msikiti, katika Qur'ani.
Kulingana na yeye, kulingana na kuelewa kwake.
Ni uongo, ni ukweli?
Ako na ukweli kwa sababu ni mkusanyiko.
Bas.
Ubarikiwe sana
Sasa kama ni ukweli, sisi kosa letu ni moja. Kosa letu Waislamu ni moja. Sisi tunaquote tu Biblia ilivyoandikwa, hatutaki kuongeza wala kupunguza.
Na mbona
Biblia ndio imesema sinagogi msikiti, na wewe umetuambia huyu aliandika Biblia alipata.
na
Sasa hoja iko wapi ingine?
kulingana na maoni yake ndio nilikuwa nakuuliza wewe, kulingana na mujibu wa Quran, the word synagogue ni msikiti ama si msikiti?
So Biblia ni, nimekwambia sio msikiti kulingana na Qur'ani, sijapata hiyo sinagogi ni msikiti. Lakini nikakwambia
Na mbona siku zingine mnasema hapa ni msikiti, saa hii unakataa?
kwa sababu Biblia ndio inasema, sio sisi, ni Biblia. Na ndio nikakwambia Biblia inatuambia uongo ama kweli, ili tutaangazia hawa Wakristo kuanzia leo wajue Biblia ya uongo.
Kwa
Unajua huyu sio msomi, kuna wasomi hapo wanajua iko.
sawa, kama umesema kwa mujibu wa kitabu ya Korani hakuna.
Utakuja hapa. Kwa mujibu wa Qur'ani hakuna.
Hakuna. Sasa
Nimekuambia hivi, kwa Qur'ani hakuna, na ndio ukiuliza mtu hapa sinagogi maana yake nini? Tunarudi hapa kwa Biblia, kwa sababu Biblia ndio imesema sinagogi ni msikiti. Sasa kama Biblia ni ya uongo, inadanganya watu, waliotafsiri ndio wameweka sinagogi msikiti.
Na mbona mnaambia watu kulingana na mujibu wa Korani ni sinagogi ni msikiti?
Hakuna video yoyote tusaiambia watu kulingana na Qur'ani ati sinagogi ni msikiti, hapo hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Si tunajua msikiti unaitwa masjid, ni Biblia, na ndio tunakusomea iko hapa. Na mimi si kuandika, na hii si mwandiko wangu, hebu mfungulie aone kidogo.
Mimi najua iko.
Unajua iko, lakini sio mwandiko wangu. So walioandika Biblia,
Mwenye ameandika huyu ni mtafsiri.
huyu mtafsiri ni mkweli muongo mtafsiri wa Biblia?
Mwenye ametafsiri Biblia. Kulingana na vile ametafsiri na kulingana na tafsiri ya hiyo neno, hakuna achakosea.
Basi. Basi sasa shida iko wapi? Unajua sasa vitu vinaenda hivyo. Unajua wasomi ukiwapata mambo yanakuwa mepesi. Kwa sababu sio mimi nimetafsiri.
Sasa ndio
Mimi nimezaliwa juzi nikapata imetafsiriwa.
sasa wewe umekwepa swali langu ni sawa.
Mimi nimekuota. Leta swali.
Sawa.
Sijakwepa.
Umekwepa swali langu ni sawa. Sawa.
Sijakwepa. Ngoja kwanza.
Swali lingine ningependa kujua.
Wakristo wako hapa, sijakwepa.
Umekwepa swali langu.
Tumeona vizuri na wewe umesema iko sawa.
Na hapo mnasemanga kila wakati mnasemanga msikiti, synagogue ni msikiti.
Basi kabisa, na tutarudia kusema sinagogi ni msikiti kwa sababu tuna quote kwa Biblia na wewe umetuambia waliotafsiri ni ukweli.
Na simu
Sasa si tuna quote kwa Biblia, sio kwa Qur'an. Kwa Qur'ani hakuna.
Sawa, swali lingine ni kwamba
Mzigo wako uko hapo umewekewa safe.
ni sawa. Swali lingine ni kwamba katika vitabu za dini kuna hii ndege naona imetumika sana. Hudhud.
Hudhud.
Na kwa Korani nimeona imetumika sana. Ningependa kujua huyu ndege alikuwa anatumika hasa wapi kwa Korani, ama alikuwa anatumika anapeleka ujumbe gani?
Huyu Hudhud alikuwa ni kama CIA, yani sijui tuamuita CIA ama FBI ama nini. Alitumika na Nabii Suleimani alayhi salam. Alikuwa ni wa kwenda kugather information, anamletea Nabii Suleimani alayhi salam. Ndiye akaenda upande wa Saba, akakuja akamwambia, nimepata watu ambao wanatawaliwa na mwanamke. Suleimani akastuka, itakuwaje wanadamu wanatawaliwa na mwanamke wakati wanaabudu jua eh? Na wakati tunajua viongozi ni wanaume. Unanipata vizuri? So alikuwa ni katika miongoni mwa wale mawaziri wa Nabii Suleimani upande wa ndege za angani, kwa sababu yeye alikuwa anatumia mpaka wanyama wote anawazungumzisha. So alikuwa akileta ujumbe kwa huyu anaitwa Nabii Suleimani. Inapatikana katika 27 26 kama sijakosea Qur'an.
Sasa huyu mwanamke ni Queen Sheba ama ni mgani?
Nadhani ndio huyo ni Queen Sheba huyo. Wakati wake sasa ndio ripoti mfikie huyu Suleimani ililetwa na huyo ndege. Wakati Suleimani alipoita gwaride lake, yani Suleimani alikuwa na gwaride analikagua. Tena wacha hivyo, Suleimani alikuwa anakagua mpaka gwaride la majini. Nabii Suleimani alayhi salam
Kulingana na Korani.
katika jeshi lake.
katika jeshi lake. Tena Suleimani, ajabu ya Rahman, Alikuwa akisafirisha wanajeshi wake kutoka hapa kwenda kama Kongo, kutoka Kenya kwenda kama Kongo. Alikuwa anachukua kitu inaitwa bushati. Yaani hizi watu wanatengeneza kama carpet. Unaona carpet? Wanajeshi wanajipanga kwa ile carpet, mmoja hapo mwingine hapo, safu safu. Kisha anaamurisha ile bushati iwapeleke mpaka Kongo. Inapita angani chua, inaenda mpaka Kongo. Anaitwa Nabii Suleimani alayhi salam bin Daud, mtoto wa Daudi. Sikiza habari yake kidogo tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na akawakagua ndege na asimuone kidege Hudhud.
Na wakati alikuja kukagua, kwa sababu amekagua katika majini. Rudi nyuma aone kidogo hiyo, tumalizie na hiyo aya.
Tuanzie 10 20 18 18.
Tuanze hapa 17, 18.
Tuanze 17.
17.
Na alikusanywa Suleimani majeshi yake katika majini
Sikiza, na nikakwambia alikuwa na majeshi katika majini, alikusanyiwa majeshi yake katika majini, na watu, na alikuwa na watu wanaume wanajeshi, na ndege.
na watu na ndege.
Sasa ndio hao ndege wa angani wote walikuwa wanamtii Nabii Suleimani alayhi salam. Anaitwa ni mtoto wa Daudi alayhi salam, babake nabii, mtoto nabii. Tena wamenyanyuliwa daraja, tena wakapewa utajiri katika hii ardhi. Sikiza habari zake.
Inaenda kusema
Sasa luka pale kwa Hudhud sasa kwa ajili ya muda.
Hudhud sababu ya muda.
Kija kesho tutakusomea pole pole ujue vizuri.
Na akawakagua ndege
Na akawakagua ndege. Sasa alipoingia kukagua gwaride ya ndege, akawakagua ndege.
na asimuone kidege Hudhud.
Akakosa ndege mmoja ambaye anaitwa Hudhud. Akasemaje?
Akasema, imekuwaje mbona simuoni Hudhud?
Asanti.
Na amekuwa miongoni mwa wasiokuwepo hapa leo.
Asanti.
Kwa yakini nitamwadhibu adhabu kali, au nitamchinja, au ataniletea hoja iliyo wazi ya kumzuilia kuja hapa leo.
Asanti.
Basi hakukaa sana, mara Hudhud akafika.
Mara Hudhud akaingia. Yaani jeshi linakaguliwa na amiri wa jeshi yuko hapo, alafu wewe umechelewa. Sasa ndio Hudhud akaingia. Sikiza akasemaje?
Akasema kumwambia Nabii Suleiman, nimegundua usilogundua,
Anamwambia Suleimani, nimegundua jambo wewe Suleimani hujaligundua.
na ninakujua hivi kutoka nchi inaitwa Sabai,
Unasikia ametoka nchi ya saba huko.
na nakuletea habari yenye yakini. Hakika nimekuta mwanamke anawatawalia, naye amepewa kila kitu kinachohitajiwa katika ufalme,
Sikiza, anasema nimempata mwanamke akiwatawalia, yani ndio mtawala, na tena amepewa kila kitu ambacho kinahitajika.
na anacho kiti cha enzi kubwa kikubwa,
Yaani alikuwa ametengeneza ule mwanamke kiti cha enzi chake kikubwa amekiweka pale.
na nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu.
Na walikuwa wanaliabudu jua badala ya Mwenyezi Mungu. Ndio ukasikia kuna watu walikuwa wanaliabudu jua na wakaja wakaitwa Sunday, Sun Worshiping Day. Ndio hao walikuwa wakiliabudu jua. Sasa habari zake nzito ukiteremka. Lakini Suleimani alikuwa ni Muislamu. Huyu Hudhud ni ndege ambaye amezungumziwa habari zake nzito. Lakini kwa ajili ya muda tunaenda iftari. Tumebakisha siku nini? Time wewe umekuja ukiwa rate kidogo. Kesho nakuhitaji uje mapema. Maanake nimeona maswali yako mazuri, tena wewe nakuona kwa dalili ya mbali uko karibu sana kuwa Muislamu, kujiunga na Waislamu.
Kuwa shehe,
So karibu sana kesho.
Mbona unaniongelea kwa mdomo yako?
Kwa sababu uko hapo, sijaongea ukiwa nje na kuongea ukiwa hapa.
Siwache niongee na mdomo yangu.
Maanake nakuona roho yako inaenda ikisoften pole pole tu. Maanake wewe ni mtu wa kuelewa haraka, ni msomi.
mtoto wa mchungaji tunakuhitaji.
So karibu sana. Kesho mapema inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.